Yanawezekana. Sipendi wakati ya kuomba tulimite. Sipendi wakati tuombe tunasema hii dossier ishafika mbali. No, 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 no. Kwa yeye pekee anasema rien n'est impossible à lui, à Dieu. Anasema hakuna kitu kinachoshindikana. Wao kuomba na uzito ya shida yako, sioni uzito. Usema ulisema yote, napenda uombe na ile neno, useme uliniambia yote inawezekana mbele zako. Na ikabidhi mbele zako, kwa maana najua hakuna kitu kinashindikana, kwa maana ulisema yote inawezekana mbele za Mungu. Karibu kwa maombi.
Oh, Father, in the name of Jesus Christ.
Mtakatifu, peke yako umesema hakuna neno linaloshindikana mbele zako.
Asante Bwana kwa kuwa yote yanawezekana kwako.
Na peke yako karudi ukasema ile ambayo iko impossible katika wanadamu, ile ambayo inashindikana mbele za wanadamu haishindikani mbele zako.
Asante kwa kuwa Asante kwa kuwa
Mungu wangu, naomba na neno lako, kwa maana ulisema hakuna linaloshindikana mbele zako. Umeniambia hakuna linaloshindikana mbele zako. Ndani ya maisha yangu najua hakuna kitu kinashindikana kwa jina lako Yesu Kristo, kwa maana umesema hakuna kitu kinachoshindikana mbele zako. Tu m'as dit, mon Dieu, mon Père, tu m'as dit, rien n'est impossible à toi, rien n'est impossible à toi, rien n'est impossible à toi. Et je sais que, et je crois, rien n'est impossible à toi. Oui, je le crois, je le crois, et je le crois pour une sœur qui est ici. Je le crois pour un frère qui est ici. Je sais que rien, rien, rien n'est impossible à toi. Je sais que rien, rien ne sera impossible à toi. Je sais que rien, rien ne sera jamais impossible à toi. Car toi seul tu es Dieu, car toi seul tu es Dieu, tu es unique, tu es sans pareil. Malgré les difficultés, malgré les problèmes, malgré les problèmes, malgré l'efficacité même du problème. Ebenezer, je sais que rien, je sais que rien n'est impossible à toi. Je sais que rien, je sais que rien n'est impossible à toi. Je sais que rien n'est impossible à toi. Avec Sarah, nous voyons, Ebenezer, malgré nous, toute la ménopause, tu lui as donné Isaac. Je sais que rien n'est impossible à toi. Je sais que rien n'est impossible à toi. Avec cet homme de 38 ans malade, Ebenezer, 38 ans de maladie, Ebenezer, merci, merci, car je sais que rien n'est impossible à toi. Je sais que rien n'est impossible à toi. Ebenezer, promets-toi, rien n'est impossible à toi. Cet aveugle de naissance qui a retrouvé la vie. Oui, je sais que rien n'est impossible à toi. Je le déclare dans ma vie. Je le déclare dans la vie du frère qui est ici. Ebenezer, je sais que rien, rien, rien ne sera jamais impossible à toi. Car tu es le seul, tu es l'unique, tu es Dieu créateur, tu es Dieu, tu es Dieu, et ton régnera jamais de fin. Car c'est toi Alpha, c'est toi Alpha et Oméga. Je le déclare car je sais que tu es l'Alpha et l'Oméga de ma vie. Je sais que tu es l'Alpha et l'Oméga de ma vie. Tant que tu n'as pas encore parlé, je me fous de mon des hommes, car tu es l'Alpha, tu es l'Alpha, tu es l'Alpha. Tu m'as créé, tu m'as créé, tu m'as créé. Et maintenant, tu es l'Alpha et l'Oméga de ma vie entre tes mains. Je sais que personne d'autre ne me touchera, personne ne me touchera, personne ne touchera ce frère qui est ici, personne ne touchera à tes enfants. Ebenezer, car c'est le Père qui te les a donnés. Et toi, seul tu le dis, personne ne les ôtera de ma main. Toi, seul tu as dit, Jésus, personne ne les ôtera de ta main. Personne ne nous ôtera de ta main. Ebenezer, car à toi nous sommes à l'abri, car à toi nous sommes en sécurité, car à toi nous avons la santé, car à toi nous avons la guérison, car à toi, Ebenezer, comme ta parole nous dit, dans ta maison, dans ta maison, dans ta maison, il n'y aura pas une femme stérile, une femme qui avorte. Ebenezer, tu as dit, je le proclame, je sais que rien n'est impossible à toi. Sans ni crainte, je sais que rien n'est impossible à toi. Car toi, c'est tu nous as dit, toi, c'est tu nous as prévenu, toi, c'est tu nous as dit que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en Dieu et de croire en toi, Jésus-Christ. Je sais que rien n'est impossible à toi. Je sais que rien n'est impossible à toi. Je sais que rien n'est impossible à toi. Et Ebenezer, dans la vie de ma fille Israël, je sais que rien n'est impossible à toi. Dans ma vie, je sais que rien n'est impossible à toi. Dans la vie de mon mari, je sais que rien n'est impossible à toi. Et Ebenezer, dans ton église, dans tes enfants, je sais que rien n'est impossible à toi. Abba Père, je sais que rien n'est impossible à toi. Car toi, c'est tu nous as dit ce qui est impossible aux hommes, Ebenezer, n'est pas impossible à toi. Car toi seul, tu es le créateur. Car toi seul, tu es Dieu. Car toi seul, tu es sans pareil. Car toi seul, tu es éternel. Tu es celui qui suis, tu es celui qui est, tu Je suis éternel. Et en nous, tu nous dis, tu es éternel. Tu es celui qui est. Tu es celui qui est. Tu es celui qui est. Tu es celui qui se soucie de nous. Tu es celui qui prend soin de nous. Jéhovah Jireh, comme Abraham a dit, à la montagne de l'Éternel sera dépourvu. Et dans nos familles sera dépourvu. Et dans nos vies sera dépourvu. Car nous croyons en toi, Jéhovah Jireh. Car nous croyons en toi, Jéhovah Jireh. Car nous croyons en toi, Jéhovah Jireh. Ebenezer, car tu es tout.
Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Merci pour tout, Elohim. Merci pour tout, Abba. Merci pour tout, car tu sais. Et toi seul, tu es. Tu es et tu seras toujours
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo
éternel, car tu es. Tu as toujours été. Et tu seras. Tu as tout accompli à la croix. Ebenezer, tu as porté nos maladies. Tu as porté la stérilité.
yote, wewe mwaminifu.
Tu as porté, Ebenezer, nos fardeaux. Tu as porté nos péchés. Tu as porté nos blessures.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo
Tu as porté tout, nos malédictions à la croix. Ebenezer, nous ne sommes plus dans des chaînes. Nous ne sommes plus dans des chaînes. Ebenezer, car tu as tout accompli. Tu as tout accompli. Tu as tout accompli. Tu as tout accompli. Tu as tout accompli à la croix.
yote, wewe mwaminifu.
Tu as tout accompli. Et toi, c'est tu nous dis, rien n'est impossible à toi. Ebenezer, à ce moment, s'il y a une personne qui dit, comment cela se fera-t-il, comme Marie a dit, comment cela se fera-t-il, sache que rien n'est impossible à toi.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Sache que rien n'est impossible à Dieu. Sache que rien n'est impossible à toi, Éternel. Nous savons rien n'est impossible à toi. Comme l'ange a répondu à Marie, rien n'est impossible à Dieu. Car rien n'est impossible à Dieu. Rien n'est impossible à Dieu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Rien n'est impossible à Dieu. Car tu es Seigneur.
Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza, waweza mambo yote. Oh, waweza, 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 Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Amen. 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 Dakika huyo nitaalika pasteur responsable, Pasteur Theo,
We are going to welcome the responsible pastor, Pastor Theo.
ataombea vipindi ambavyo vimeshapita
He is going to pray for the steps we passed already.
na kubariki mkutano.
Also to bless the congregation, also to welcome the visitors.
Tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako tena asubuhi ya leo, tunainua jina lako juu tena sana siku ya leo. Tumeona pambazuko ya asubuhi, ni kwa neema tu tunakuwa na pumzi ya bure, hatuna faktire yoyote wala bile yoyote ambayo tunalipa juu tukue hapa. Hakuna yenye tulilipa juu tukue hapa asubuhi ya leo.
Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako kwanza mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna mpendwa mwenye munjia, mfikishe hapa kwa maana salama, apate kustarehe ili atuweze kukuabudu pamoja na wapendwa wote hapa siku ya leo. Tunaomba Saint Esprit, Roho Mtakatifu, utawale mkutano huyu kuanza mwanzo mpaka mwisho. Utukufu wako onekane hapa siku ya leo. Kama kuna mtu aliyekuja hapa ni mgonjwa, utukufu wako iko hapa, umguse na atoke hapa ameona mkono wako. Neema yako isimame siku ya leo, iwe siku tofauti. Waimbaji wanaposifu na kukuabudu hapa, tunapokusifu na kukuabudu, sifa na shukrani zikurudie mbinguni. Tunaharibu kila mipango ya shetani, kila maarifa ya giza haina na mamlaka katika ibada yetu, kwanza mwanzo na mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Acha utukufu wako uonekane hapa kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu waimbaji.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Leo tumeshange tutaanza na adoration. Sasa kwenda kucheza ngoma, tuanza na adoration, kucheza ngoma ya adoration.
Amena. Amena. Kabla waimbaji hawajaimba, inaweza kuwa upo mgeni katikati yetu, ajisikie huru.
Amen. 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 Yeah, before the worship team starts singing, maybe we have someone as a visitor in our meeting, so he can just feel free.
Naweza kuwa huko turu yako ya kwanza, mara yako ya kwanza kuingia katika kanisa la Philadelphia, karibu, jisikie huru, lugha yoyote ile.
Amen. Amen. Maybe it's your first time to be here. Just stand up where you are.
Karibu, unaweza simama
Stand up where you are and just introduce yourself, just your name and where you came from.
na kutuambia jina na mahali ulipotokea. Karibu.
Welcome.
Amena.
Amen. Celebrate Jesus.
Amen.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, si hiyo sio amina ya watu walioamka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tunasifu Bwana lazima tusikike Bwana. Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu sana sana sana, kwanza kwa ajili ya safari ambayo tuliyoanza kutoka Kenya mpaka hapa. Tunaona mkono wa Bwana, sio rahisi. Ninasema ni asante pia kwa kutupokea. Kabla niseme jina langu, nilishukuru. Unajua wakati unapotembea ama unapopokelewa, nilishukuru kwanza kupatana na mtumishi wa Mungu aliyetupokea. Sisi tulifikiri ni kutupokea tu, kutuongelesha lugha, kumbe kuna kitu Mungu amempanda ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unapoingia mahali ukiwa mgeni, mtu akikuelekeza mbili tatu, unashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaweza kupokea tu na kuacha uende ukafanye kile unachotafanya.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini katika hizi nchi ukipata mtu ambaye anayekuelekeza, Bwana, kuna kuanga hivi na hivi na hivi, kando na yale ambayo anayokueleza, tunashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu tulipata mtumishi wa Mungu ambayo ni Deo.
Amen.
Kile alichonieleza kilinijenga katika moyo wangu.
Amena. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kile alichonieleza mimi kilinijenga kando na kazi yake, lakini kile alichokifurahisha ni kwamba alitukaribisha na akatuambia yale ambayo inafaa katika familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwanza akatuonyesha njia ya Mungu.
Amen.
Tunaona wengine wanaweza kusema Kukaribisha kwao tu sababu kuna yale unasikia inakujenga katika kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Kwa majina mimi naitwa Bie Mungu, na watoto wangu walitangulia hapo Sunday, walikuwa ndio maana unaona hawakusema, lakini naomba wasimame tu.
Amen. Amen. Karibu.
Naomba msimame hata kama mlikuwa Sunday.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini sasa tumekosa moja. Tumekosa sister yao sasa mkubwa ndio hajafika. Kwa hiyo Mungu amenijalia watoto watano, kwa mwisho ndio hapa. Na mke wangu ndiye huyu, ndiye mama ya hawa watoto.
Amina.
Wengine wanawazaga ati ni sister yao, lakini hapana. Ni neema tu Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka katika kanisa la Deliverance Church Kasarani, na nilikuwa mwinjilisti hapo. Tulikuwa tukienda huku na huku kufanya kazi ya Bwana. Lakini wakati nilipofika hapa nikajiuliza, sasa kwa hizi pilika pilika nitatembelea nani kumhubiri? Na hiyo nizo maswali. Nikaona katika pilika pilika ambazo tumefika katika hii mwingine sijatembea, lakini sasa swali yangu nikajiuliza, je, nitatembelea nani ili niweze kumjulisha vile Yesu anaokoka? Lakini nikajipatia jibu tena, nikasema, na mbona huyu jamaa alituhubiri wakati tulifika? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona alifanya uinjilisti.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi yetu. Unajua unaweza kujiuliza swali tena ukajijibu peke yako.
Amen.
Nilijiuliza swali na nikapata jibu kwake. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Haleluya. Pigie basi mikono basi. Na mwayo karibu ya mgeni amsalimie.
Karibu mama, mama pia anataka kusema.
Mwayo karibu ya mgeni apokee wageni, amsalimie wageni.
Karibu pia mama.
Ni heri kushirikiana, ni heri wandugu. Haiko mgeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa jina naitwa Regina, na mimi ni mama wa watoto watano, na mwanangu ndo huyu hapa.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu juu kwanza safari na kumaliza si jambo la kawaida, lakini nashukuru Mungu kuona alituwezesha, tuliandaa safari salama na tulifika salama. Haya, mbarikiwe sana.
Amen.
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 Amen. Mungu asifiwe kweli.
Amen.
Ndio maana mwimbaji anaimba ni heri kuona ndugu. Amen. Na karibu mjisikie huru.
Amen. Amen.
Hizo fasi hizo zikikuwa wazi, mjue kama hizo fasi ni zenu, ziko wazi kama kuingia. Amen. Mungu asifiwe. Na tutaalika ambao wako na ushuhuda. Naweza kuwa kuna jambo ambao unataka ushuhudie, uliona mkono wa Mungu na unataka kabisa ulitangaze. Karibu karibu, jisikie huru. Naweza kuwa uko mgeni lakini ujisikie huru.
Amen.
Naweza kuwa uko mkaaji, ujisikie huru.
Just if you have a testimony, feel free. You can just share your testimony and feel free to share your testimony.
Amen.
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 Soyez libre. Je remercie Dieu pour la grâce qu'il m'accorde encore jusqu'en ce moment.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipatia mpaka saa hii.
Et la première des choses, je remercie Dieu parce que je vois toujours mon papa Daniel.
Ni jambo la kwanza. Nashukuru Mungu sababu namuona baba yangu mzazi Daniel pale.
Il ne faut pas toujours remercier Dieu lorsque Dieu a fait quelque chose dans ta vie.
Si kumshukuru tu Mungu sababu Bwana amefanya jambo katika maisha yako,
Mais aussi remercie Dieu pour ce qu'il a fait dans la vie de quelqu'un d'autre.
ila bali mshukuru Mungu pia juu kuna kitu alifanya katika maisha ya mtu mwingine.
Pourquoi je dis papa Daniel?
Kwa nini nimesema baba yetu pale Daniel?
J'ai suivi, en fait, j'étais en train de prendre une vidéo,
Nilikuwa ninachukua video
le temps qu'il était en train de conseiller
wakati alikuwa
les enfants.
akishauri watoto,
Parce que je me suis aussi senti enfant.
na pia mimi nilijihisi kuwa mtoto, na nikasema hivi, hii mashauri
Et je me suis dit ceci, que ces conseils puissent aussi aider les autres.
isaidie watu wengine.
Papa Daniel, j'ai pris la vidéo, j'ai posté la vidéo.
Nilichukua video nikaweka hiyo video.
La vidéo a fait 500 000 vues.
Saa hii imefika 5,000 ya watu ambao wametazama hiyo video.
Amen.
Et j'ai pris la même vidéo, j'ai envoyé ça chez mes amis australiens.
Na nikachukua hiyo video pia nikatumia ndugu zangu ambao wako Australia, nao wakapost.
Ils ont posté.
Ils ont fait 1 million de vues.
Sasa hii ishafika milioni 1 ya view.
Alors, ils m'ont demandé si c'est possible
Waliniomba kama inawezekana
que nous puissions faire un débat avec vous
tuwe na kipindi pamoja na wewe
et avec eux, ça sera en ligne.
na wao pia, itakuwa ni nzuri.
Hormis cela, je remercie, ça sera en ligne.
Itakuwa kwa mtandao, itakuwa na hiyo.
Hormis cela, je remercie aussi les jeunes parce qu'ils sont toujours là.
Kando ya hiyo, nashukuru pia vijana huwa wanakuwa kila wakati pale.
Je dis merci à Dieu pour la vie de tout un chacun qui est en ces lieux.
Nashukuru Mungu kwa uzima wa kila mmoja wetu ambaye nasema Mungu asante
Je dis merci à Dieu pour papa et maman qui viennent de témoigner
mama na baba yetu ambao wametoa kushuhudia,
que nous venons d'accueillir en ces lieux.
ambao tumewapokea mahali hapa siku ya leo.
Et je remercie Dieu parce que il va faire quelque chose pour la vie du pasteur Théo.
Nashukuru Mungu sababu atatenda jambo, kwa sababu atafanya jambo katika maisha yetu.
Il y a une requête qu'il attend,
Kuna hitaji ambalo iko nalo nasubiria.
mais laisse-moi t'assurer, il y a la nuit dernière,
Acha tu nikuhakikishie kwamba usiku wa jana,
vous vous rappelez qu'on a discuté avant même,
tunakumbuka tuliongea hii maneno kitambo,
et lorsque j'ai prié, Dieu m'a dit, ne te lamente plus sur ça,
wakati nilikuwa ninaomba, Mungu ameniambia usilalamikie tena hilo jambo.
mais seulement remercie-lui pour ce qu'il fera dans les futurs,
Wewe mshukuru tu kwa yale ambayo atafanya hapo mbele,
dans un futur proche.
kwa mbele ambayo iko karibu.
Quand tu vas sentir la lamentation par rapport à ce que tu attends,
Wakati utasikia kulalamika kutokana na yale ambayo utakuwa unasikia, wewe shukuru tu Mungu.
remercie Dieu. Dis-lui merci pour ce que tu feras après cette minute.
Wewe mshukuru Mungu kusema kwamba asante kwa kile ambacho tutakifanya baada ya hapa.
Je vous remercie. C'était ça mon témoignage.
Hiyo ndio ilikuwa tu ushuhuda wangu na washukuru. Amen.
Amen. Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote Bwana ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Nashukuru Mungu pia kwa sababu kila kitu mtu anapofanya na ukishinda ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
In everything you do and you have victory, is the will of God.
Neno langu la kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya safari yetu.
I want us to thank God because of our journey.
Tulipoanza safari ikakaribia,
When we started, like when we were preparing our journey to come, when it was near,
kuna kitu ambacho kilitokea ambacho si cha kawaida.
something happened which was not normal.
Mke wangu hajawahi gonjwa pressure
My wife, since before, she has never been like sick of pressure, never and ever.
hata siku moja. Wakati tuliitwa IOM,
But when we received a call from OEM,
tukamaliza check medical kila kitu,
after finishing all the checks,
lakini hakuna mtu alionekana na ugonjwa. Hakuna mtu alionekana na ugonjwa.
no one was sick.
Tukashtuka siku moja napigiwa simu ananiambia mke wangu akuje kwa YMCA mahali huwa tunachukulia safari.
And we just received a call that my wife has to go at our
YMCA.
YMCA, where we normally prepare everything before we leave.
Na nikamuuliza tukuje familia yote ama ni, akasema hapana, ni mke wako peke yake.
And I asked them, you have to come all of us? They said, no, only your wife.
Na wakati tulifika pale wakasema pressure yake iko juu.
After arriving there, they said the pressure for your wife is very high.
Inapima 145.
And it's 145.
Na hajawahi kuwa na pressure.
And she has never been sick of pressure before.
Akapewa karatasi ili aende kwa daktari aliyekuwa karibu,
And she received a paper to go and see the doctor, the one who was there,
akuwe anampima pressure kila siku asubuhi na jioni.
to make sure that he's monitoring her every day in the morning and evening.
Lakini tunapofika nyumbani,
After arriving at home,
tukifika kwa daktari wa nyumbani wa huko mahali tulikuwa tumekaa,
so when we were just going from that place to our place,
akipima pressure iko sawa.
and when they checked the pressure, they found us normal.
Jioni, asubuhi pressure iko sawa.
In the morning and the evening, the pressure was normal.
Wakati tulirudi huko tukaambiwa pressure iko juu.
But when we go to the hospital at OEM, already they are saying like the pressure is high.
Ikabidi apewe dawa.
And they decided to give her some medicines.
Akaambiwa hii dawa ni ya mwezi mmoja.
And they said to her, like, this is a medicine for 1 month.
Na tukaambiwa tunaweza safiri nayo pia.
And they said we can even travel without Medicine.
Na daktari akasema siku ya kusafiri kuja na hii dawa.
And the doctor said, and the day of your trip or the day of your journey, come just with the medicine.
Lakini nikajiuliza hii pressure inatoka wapi na huwa haiko.
And I was asking myself, where is this pressure coming from?
Nikaona kwamba shetani amejiinua katika safari yetu.
And I knew that the devil is trying to raise in our journey, in our trip.
Lakini Mungu ni mkubwa kuliko yote.
But one thing I know, God is always bigger than everything.
Siku ya kuondoka, hiyo siku tumeondoka, tumekuja na bagi na kila kitu.
The day of our, and when we had everything,
Na usiku niliambia bibi yangu, chukua dawa upeleke kwa bagi yako ya kwenda nayo.
and I told my wife, take the medicine and put it in your bag.
Asubuhi nikamwambia dawa iko wapi, akasema ndio hii.
And I asked her in the morning, where is the medicine? She said, this is the medicine.
Lakini cha ajabu kufika Wamisia tukapata hakuna dawa.
And things that would be surprising.
Na akatuambia hatuwezi safiri bila hiyo dawa.
When we, after arriving at that place, we realized that we don't have that drug or that medicine.
Na bagi zetu zimeshakuwa juu ya gari.
And our bags were already in the car.
Sasa nikajiuliza tufanye nini?
And I was asking myself, what should I do now?
Nikaambia Mungu, kazi yako itendeke, sababu wewe ndio umeandaa safari kwanza mwanzo mpaka mwisho.
And I said, God, let your will be done, because you are the one who prepared this trip from beginning to the end.
Kuna msichana tulikuwa tumeacha kwa nyumba, nikampigia simu
And there is a girl I left with, who I left at home, and I called her.
na nikamwambia ututafutie hiyo dawa. Ilikuwa dawa karibuni tatu peke yake zimesababisha tusiende katika safari yetu.
And I told her, just make sure you find those medicine and bring those here. Bring those medicine here.
Lakini mtu wa boda alikuja na hiyo dawa
And make sure that you come with those medicine.
na akaandikiwa hiyo fomu alikuwa anataka iandikiwe.
And she received a form.
Kuanza hapo mpaka tumefika Kanada hakukuwepo hiyo fomu, hata hukuwepo dawa.
Surprising thing, since we left our country and up to Canada, no one asked us those papers.
Kwa hiyo lazima nishukuru Mungu sababu kile shetani alikuwa anataka kufanya hakikutendeka.
What the devil wished didn't happen.
Shetani alikuwa anazuia, lakini Mungu akafungua milango.
He was just limiting a process, but the Lord opened doors.
Kwa hiyo kila kitu kinapotendeka kwa maisha ya mtu si jambo la kawaida.
Everything is happening in your life is not normal.
Ni shetani anajaribu kufunga, lakini Mungu anafungua.
The devil is trying to close, but the Lord is also opening.
Mungu awabariki sana.
May God bless you. Amen.
Amen.
We have another testimony from Daniel. Amen.
Amen.
Nafikiri si kwage na shuhudia sana, lakini nimesikia ya kwamba ni shukuru.
Amen.
Mimi sio ushuhuda, lakini ni shukrani. Nataka nitoe shukrani, na kabla nishukuru, nataka nimshukuru huyu mwinjilisti huyu.
I don't have a testimony, but I have a thanksgiving. Before I thank God, I want just thank that evangelist.
Ananikumbusha Kiswahili ya Kenya. Yaani nikisikia naongea hapa ni Kenya kabisa. Na nafikiri huyu bwana naye anajaribu. Huyu ndio anafurahi sana hivi sasa akisikia Kiswahili ya Kenya. Na mimi sio Kiswahili siongea sana. Ilinishindaga niishi lakini kanishinda. Naongea Kiswahili ya Kongo.
I had time to live in Kenya, but
Nataka niseme asante kwa huyu kijana huyu. Unaona huyu kijana.
I want just thank God because of this guy.
Nashukuru huyu kijana kuona anasimama katikati ya wamama wote yeye mwenyewe.
I want to thank God because he's standing among his
Amen.
Yeye peke yake.
only himself.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Kuja tukuombee kwanza kidogo.
Amen.
Amen.
Come and we want to pray for you.
Amen.
Pastor Theo.
Pastor Deo, kuya.
Amen. Oh, et sois bien.
We have to dedicate this guy hands
Amen.
Et sois bien.
of Pastor Bareka.
Amen.
Kuya.
Amen. Et transforme encore, encore, encore. Le temps de miracle ne pas passer.
Acha tuombe ya kwamba Mungu anajua hitaji ya kijana
Amen.
na amfanyikishie mwa hii mwaka, hii miezi ambayo inabaki mwaka ishi. Wewe haujui hitaji lake, haujui hitaji lake, mimi sijui hitaji lake, lakini naamini ya kwamba kuna kitu kiko ndani ya roho yake ambayo angetaka Mungu amtendee.
Amen.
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 Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuwa mbele zako tukikuinua kwa ajili ya kijana huyu.
Jina la Yesu Kristo tunamleta mikononi mwako huyu kijana Baba. Unajua ya kwamba Yesu, neno lako linasema unamjua kuliko yeye mwenyewe.
Unamfahamu na unamjua zaidi. Acha neno lako litimilike ndani yake yale ambayo unakusudia Bwana katika maisha yake.
Unajua shida yake, unajua kiu yake, unajua yale ambayo mahitaji ya miaka na siku.
Tunahitaji, tunakuomba wewe ambaye utendaye, wewe ambaye unayeonekana kwa wanaokuwa waaminifu kwako.
Yesu, tunakuuliza, oh, neno lako linasema na utasema kwake wewe. Oh Seigneur Jésus, neno linasema ya kwamba
E Mfalme, uaminifu wake huu Ikiwa mchache, ikiwa mdogo, ikiwa mkubwa mbele zako, hata upate kuimultiplie. Kwa hivyo tunaomba mfalme uweze kukumbuka hitaji lake. Hatutaki kujua ni nini analohitaji, lakini tunaamini ya kwamba anakuwa na hitaji katika moyo wake. Tenda, e mfalme wa ajabu, mwaka hii akaweze kuona ya kwamba milango ya mbingu imemfungulia, ni katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, asante kwa ushindi wako, asante kwa ufungulivu wako, kwa jina la Yesu, amen.
Tunaomba na kuamini, kanisa lote linasema
Amen. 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 Hallelujah.
Nataka nitoe shukrani kwa ajili, mimi nina mama yangu ananifikisha miaka 70 na kanisa lote lilikuja kusherehekea. Tangu siku hiyo sijawahi kufika kwa hili kanisa, lakini kanisa limekuja na tukaselebrate na tukamwimbia birthday. Na hiyo siku ilikuwa siku ya furaha sana, na nikasema asante kanisa kwa sababu nyinyi nyote mlishuhudia anniversary yake ya miaka 70.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na siku hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya kuonesha kanisa mahali mimi nilihamia, mahali pangu pema ambapo Mungu alifanyikisha tena ndani ya maisha yangu. Nikasema nitalisifu jina la Bwana kwa sababu amenipea mahali pengine pema pa kuishi. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Amen.
Ushuhuda kidogo.
I want also to testify.
Nashukuru Mungu kwa ameniwezesha mimi na familia yangu kuwa leo hapa.
I thank God because me and my family, we are here.
Kwa wale watakaosikia sauti yangu mtasikia kama vile mimi ni mgonjwa.
For those who will not hear my voice, you will think maybe I'm sick.
Namshukuru Mungu, jana sikuamka vizuri, kwa nasikia tu sauti yangu iko vibaya.
Yesterday I woke up very well, my voice was not good.
Lakini dakika mwisho tu nilikuwa na nguvu ya kwenda practice ya kwaya.
What I had only the strength to go to the choir practice.
Lakini nikawa nasikia kama vile kuna nguvu inanisukuma, kwa nini usiache sauti yako iko mbaya? Kwa nini uende kuimba?
I was thinking, why are you going to the choir practice and your voice is not okay?
Niliyokuwa nao jana, nilisikia sauti yangu kwanza ilikuwa vizuri kuzidi hata leo.
And for those who are together yesterday, my voice was okay even than today.
Tuka practice vizuri nikamaliza.
We practiced very well and we finished.
Jana ilikuwa surprise mama wangu, naye pia amepesa 55.
And it was also a surprise for my mom. Now she's 55 years. Amen. Celebrate Jesus for that grace.
Na wajukuu 7. Namshukuru Mungu kwa hilo.
And now he has grandchildren, 7 grandchildren.
Na mimi pia nilikuwa namwambia mamangu, nashukuru kwa ajili ya umri wako. Nataka mimi pia nikija kukua nione wajukuu wangu.
And I was thanking God, saying, Mom, I want also when I will be like a grown-up person, I can see also my grandchildren.
Amen.
Nilivyoamka leo sauti yangu kabisa nilikuwa siwezi hata kutoa sauti.
Yesterday I couldn't even speak or
Asubuhi ya leo nilikuwa siwezi kabisa kutoa sauti.
today in the morning I could not even raise my voice.
Nikasikia kama ile sauti ya jana inaniambia, unaenda wapi na hauna sauti?
And the same voice which I heard yesterday was coming in my hearing, saying, where are you going? And you are not even having like a voice to sing.
Lakini nikawa na nguvu pia ambayo ilikuwa inaniambia nenda tu vile vile. Mbona wengine wanaimbia dunia, unaenda kumwimbia Bwana. Atakayesikia neno itakuwa ni muhimu zaidi kuliko sikia sauti yako.
And the voice was telling, another voice was telling me, just go. The people will be there. They will hear what you are saying, not about your voice.
So nami namshukuru Mungu pia ameniwezesha, nimeamka nikiwa sijisikii kabisa, sina sauti, lakini vile nimefika nikaona kwa nini nisimwimbe Mungu? Jana tu nimeenda ku practice nikiwa nimechelewa, leo pia ameniwezesha pumzi ya kupumua na kuwa hapa. Kwa hiyo shukuru Mungu, ndugu yangu, mama zangu, baba zangu, kuamka sio kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Tusimame tumwimbie Bwana wetu na tumchezee.
Hallelujah. Amen. Just arise wherever you are. Being alive, not your will, is the will of God. And the only thing we can do is just to arise on our feet and worship and praise our God.
Amen. Inakuwa wakati mzuri ya kusimama.
Let us stand and worship our God.
Isi mama yetu akushukuru akishuhudia, tunaona mnaamka ni kwa neema.
Amen.
Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kila mwenye pumzi na amsifu.
The Bible says that for the everyone who breathes, I can pray the Lord.
Uko hapa ni juu uze.
You are here because you are breathing.
Basi umsifu Mungu.
Now pray the Lord.
Na katika hali ya haraka haraka, kabla tujisifu Mungu, hatujasifu Mungu,
And before even we start worshiping the Lord,
tutalika Baba Pastor Sepa
and we are going to welcome Pastor Sepa,
atuombee kwa ajili ya ushuhuda.
and he's going to pray for those testimonies. Amen.
Hata kwenye wakushukuru ni ushuhuda. Kwa kwetu hapa ni ushuhuda. Karibu kwa maombi.
And for those who didn't testify, they also have some testimonies. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa matendo yako. Baba, kuwa kwetu wazima na kuwa kwetu hapa kila mmoja wetu ni ishara tosha ya upendo wako, uaminifu wako, nguvu zako, wema wako, baraka zako maishani mwa kila mmoja wetu. Nasi Bwana tunarudisha shukurani zetu kwako. Baba, tunasema ni asante kwa wale ambao wameshuhudia. Bwana, ni muda umepata, lakini naamini ya kwamba kila mmoja wetu tumejawa na ushuhuda ndani ya mioyo yetu. Pokea shukurani za kila mmoja wetu, pokea ushuhuda wa kila nafsi ambayo imekusanyika mahali hapa, na hatuna kingine cha kutenda bali Bwana kukusifu, kukuabudu, kukuinua na kukutukuza, kwa kuwa Bwana wewe ni mwema na tena mwaminifu. Baba, pokea shukurani zetu na upokee sifa za midomo yetu. Baba, tunakuomba Bwana kwa yale ambayo umetenda, acha yabaki permanent. Acha afya ya mama bibi ya Ombeni ikuwe permanent katika jina la Yesu Kristo. Ile pressure acha ibaki Kenya na isikawahi mpata Canada katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kuwa permanent katika hali ya pressure ambayo iko noma. Tunatangaza Bwana miaka ambayo inaongezeka katika maisha ya mzazi wa Male Vota na katika tate ikazidi kuongezeka na ulinzi wako ukaendelee kuonekana juu yao. Na kwetu sisi pia wote Bwana, kwa toi ambaye ameombewa Bwana, acha ile hitaji sababu umeshalisikia na kulijibu, akakuja tena hapa kutoa ushuhuda. Acha Bwana utuonekanie sote, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Amen. Amen. So we go so offering our offerings as we are singing to the Lord. Amen.
Karibu.
Karibu.
Karibu kwa ekipe ya Louange Adoration.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunaenda kumwabudu Mungu.
Amen.
Kuna watu wa mingi walitosha ushuhuda. Wa mingi walitosha ushuhuda, sasa ni wakati wa kumwabudu Mungu.
Amen.
Hakuna kitu kinakuwa kigumu kwake, yote inawezekana.
Amen. Amen.
Anaweza, anaweza, anaweza Mwokozi. Anaweza, anaweza, anaweza Mwokozi. Anaweza, Ni Baba, ni Baba Mwokozi. Yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba Mwokozi. Yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba Mwokozi. Yeye ni Baba. Yeye ni Baba. Yeye ni Baba.
Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Mungu. Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Mungu wakisema,
Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na Mungu wetu. Baba, ni wewe maishani mwetu, ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili kuinuliwa, ni wewe unastahili kupewa sifa. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana maishani mote. Baba yangu, hatujaona kama wewe, hatujaona wa kulinganishwa na wewe. Ndiposa basi mchana wa siku ya leo Baba, tunalisifu jina lako Baba, tunaliinua jina lako kwa kuwa wewe Bwana unastahili kuabudiwa. Asante Yesu Kristo Mwokozi wangu. Wapendwa, mshangilie Bwana mahali alipo, mahali ulipo, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kweli Bwana ni mwema. Haleluya. Ambia mwenzako, kweli Bwana ni mwema, kweli Bwana ni mwema. Haleluya. Mwambie Bwana ni mwema, mwambie Bwana ni mwema, mwambie ukimaanisha, mwambie Bwana ni mwema. Haleluya, haleluya. Mwambie kama mtu ambaye kuna ushuhuda. Hebu mwambie kama mtu kuna ushuhuda. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Haleluya. Leo Bwana nimetambua wewe ni mwema. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Eh, Bwana nimejua wewe ni mwema.
Bwana, ninajua wewe ni mwema.
Eh, leo Bwana nimejua wewe ni mwema.
Bwana, nimejua wewe ni mwema.
Eh, Bwana nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimejua wewe ni mwema.
Eh, Bwana nimetambua wewe ni mwema.
Shukuru. Kweli wewe ni mwema mwaminifu. Baba unastahili kuabudiwa. Baba unastahili kuinuliwa. Baba unastahili kutukuzwa. Baba unastahili kuinuliwa Baba yangu. Umetenda mema maishani mwetu. Kuwa kwetu sote hapa Bwana ni uaminifu wako. Maisha yetu Bwana ni uaminifu wako. Baba tunaliinua jina lako mchana wa siku ya leo. Baba tunakuabudu kwa yale ambayo umetenda Bwana. Asante Yesu Kristo Bwana. Umetutenda mema mfalme wetu. Umejidhihirisha maishani mwetu. Umejitukuza katika maisha ya mja wetu. Baba tumekuona ukitubariki. Baba tumekuona ukitusaidia. Baba tumekuona ukitutetea. Baba tumekuona Bwana ukijitukuza. Pokea sifa utukufu milele yote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Celebrate Jesus wherever you are. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Shangilia Bwana mahali ulipo, mshangilie, mshangilie, mshangilie. Hallelujah. God bless you.
Amen. Haleluya. Amen. Kutosha sadaka karibu. Na tuko na mashine ya carte, naweza kuwa kuna carte, tuko mashine sekretari wetu tamuona apres kanisa, na tukikaribisha mhubiri wetu tutalika Pasteur Baleke aombee mhubiri wetu. Karibu Pasteur Baleke aombee mhubiri, na Mungu awabariki waimbaji, atubariki waimbaji. Amen. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tumuweke mchungaji katika mikono ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa ajili ya kazi zote ambazo zimetendeka hapa, na leo ni siku nyingine tofauti ambayo tumeiona katika maisha yetu. Tunamkabidhi mtumishi wako mkononi mwako ili Bwana uweze kumtumia. Tumie Bwana kama vile unavyotumia vyombo vyako. Yeye ni chombo kitupu ambacho kinahitaji kujazwa na wewe. Asante Mtakatifu, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupokea kutoka kwako kupitia yeye. Asante kwa ajili tukwenda kuwa baraka na tukwenda kumwaga mafuta kwa ajili yake ili aweze kutumiminia pia nasi. Basi kwa hivyo Mungu tunashukuru, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Haleluya. Furaha iko. Kama furaha iko tachapia Yesu mikono. Naona saa zetu zinaenda. Nitaenda kwa haraka kuongea tu kwa lugha moja, Swahili. Sijui kama kuna mtu mwenye asikie Swahili humu. Biko wa mingi. Watoto. Hallelujah. Praise the Lord. Eh? Utaenda kumtafsiri juu wakati imeenda. Amen. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Tunafurahi sana kukuwa na wageni wetu kutoka Kenya. Tuliona watoto hapa na baba wamekuja leo na mama. Kwa kweli ni furaha kubwa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, jisikie kumtumikia Mungu hapa. Si tunasemaka hapa mlango iko wazi. Kama unapenda kumtumikia Mungu, atukani wetu tutachoka. Haleluya. Amen. Ninaona watoto wako wanaenda kushule yao, kwa masomo yao. Kama kuna watoto, mwende kwa haraka, mwende kwa haraka kwenda kufuata mafundisho. Amina, amina, amina. Mwende kufuata mafundisho kanisa la kesho. Tulianza mafundisho yetu kuhusu vifungo na vikamba. Haleluya. Ambia mweko pembeni yako vifungo na vikamba. Mafundisho ambaye watu wengi wanaweza kujiuliza maswali mengi. Wale ambao wameokoka wanasema ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani na yote ikakwisha. Haleluya. Lakini nataka nikwambie ya kwamba msalabani yote yamekwisha, lakini kuna vitu ambavyo unapasha uchunguze, unapasha uangalie makini.
Unapasha uvale linete ya kiroho ili uone ya kwamba kuna vitu ambaye unapasha ukemee. Haleluya. Na Yesu mwenyewe alikuwa mtakatifu, alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa Mungu mzima, lakini shetani hakumwacha. Shetani alikuwa anamuinda usiku na mchana. Shetani alikuwa anampiga vita. Na we hata umeokoka, usifunge macho ya kiroho, usiwaze ya kwamba yote imekwisha. Shetani iko na kutafuta usiku na mchana, iko na kupiga vita, iko na angalia namna gani anaweza kukutosha mwa ile utukufu wa Mungu, iko na angalia namna gani anaweza kukutosha ndani ya mapenzi ya Mungu, akuletee vitu ambaye utajiuliza kwamba mbona nimeokoka, mbona nimeamini, tena hii vita inatokea wapi? Lakini nataka nikutangazie leo, wakati tu umegundua hiyo vita, wewe ni mshindi. Ambia wako pembeni yako, wewe ni mshindi. Vikamba vyote wewe ni mshindi. Tukasoma katika Zaburi sura 2 mstari wa 3. Zaburi Psalm chapter 2 verse 3. Biblia inasema hivi: na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Haleluya. Utaniuliza zao maanake nini? Za wanani? Vikamba vyao tuvitupilie mbali na tuvikate. Acha nikwambie, kila mtu kwa hapa kuna familia ametoka ndani. Kila mtu kwa hapa kuna kabila ametoka ndani. Haleluya. Unajua kuna vitu vyenye kama hauviangalia mzuri vinaweza kukufuata maisha, na unakuwa unajiuliza sema mbona hii sura biko wananiona hapo. Haleluya. Bandugu wenyewe walikuwa Kenya, na mimi nilipita Kenya karibu mwaka mwana nusu pale, nikafaa mwaka mwana nusu pale Nairobi. Ulikuwa unapita tu munjia, banakuona tu wanasema huyu ni Mkongomani. Haleluya. Banasema huyu ni Ndombolo. Si ndio walikuwa wanatuita basi ba Ndombolo bale. Eske waliandika kusura Mkongo? Ukipita tu hivi wanasema huyu ni Mnyarwanda. Ukipita tu sio huyu ni Murundi. Nani anakuambia kwamba mahali pote kwenye utatembea, utembee na jina Mkongomani, utembee na jina Mnyarwanda, utembee na jina Mtusi, utembee na jina Mhutu? Nani anakuambia ya kwamba kwenye unaenda unapasha kutembea tuna ile picha? Ninafika hapa mkazi, kila kazi mimi natumikaka ndani, nakoka toujours wa kwanza. Mimi naishi nje ya Winnipeg, mimi napasha tembeza, nishaka kile nikisema nikitoka saa fulani nitakuta trafiki munjia. Mimi natokaka mbele, mimi nafika. Siku moja tusongea hata na Papa Daniel anambia nilishafukua mkazi mimi niko ku parking ya kazi. Haleluya. Kwa sababu mkazi sasa nakuona na sura ya hii wanasema watu weusi hawanachelewa mkazi. Unaona ile vikamba viko vinakufuata. Aseme watu weusi wanachelewaka mkazi, lakini mimi siwezi kuchelewa. Tosha ile kamba na ile picha niko na kutembea, wanajua kwamba huyu yeye tu anachelewa, kwa sababu baba wanachelewaka tu, habaheshimi yake wakati, habafika mbele ya wakati, habasemake kweli. Jikaze sana vile vikamba vikutoke hapo. Watu wakuwe naona huko mtu tofauti. Sasa wanafika mkazi wanakutaka wewe njoo wanapatia funguo. Mimi ndio nafungula biro yetu. Niko wa mupya mkazi lakini mimi nafika kambele. Sasa supervisor ananiuliza kwa nini unafika mbele? Nasema jua nini? Bana sema kasi weusi hatufika mbele ya wakati. Haleluya.
Uko na appointment, uko mgeni hapa, jikaze ufike mbele ya wakati. Sawa, vile vikamba vyenyewe kwenyewe unatoka iko saa picha mwayo wataka ibeba, wanajua hawa watu hawasemake kweli, na ukitafuta kusema kitu hawatakikamata ya valeur, wanasema hawasemake kweli. Haleluya, hawasemake kweli. So unaona ile picha yote, ndio maana hii mafundisho tuvitupilie mbali vikamba vyao, vifungo vyao, na tuvitupilie mbali vikamba vyao. Vikamba viko vinatufuata. Unatoka ndani ya familia, sijui familia gani unatoka ndani. Kila siku napoka niko naambia mloko wangu pale, mimi nasema maelele zote zenye wazazi yetu walitembea ndani, si hatuko obligé kuzitembea ndani. Unaenda kwa hospitali, nani wangapi hapa walishafanya ma examen medical? Sasa hivi sasa unakuwa wa mpya mpya, wanakufaka ma check medical za mingi mingi sana. Wanakufanya hata ya ma vaccin za mingi mingi sana. Wanakuwa na kuuliza seme, je, eske mbona tunaona tension yako iko ya iko nini, blood pressure yako iko high. Je, mfamilia yako muko mtu mwenye alikuwaka na hiyo blood pressure? Unaona, na siasa wanaelewa ya kwamba kuna kikamba kiko kinakufuata wewe. Kisha unaniambia sasa nimeokoka tu. Nimeokoka tu. Na unaokoka na uko na diabetes, na uko na sijue blood pressure, na uko na magonjwa mingi yenye babako alikufaka nayo, yenye shangazi yako alikuwa nayo, yenye sijue nani alikuwa nayo, na umeokoka. Ile kikamba ianguke leo. Hii wiki tuko ndani ya maombi, tuangushe ile vikamba vyote. Ile vikamba vile vya magonjwa vianguke. Hauko obligé, nilikuwa naambia watoto wangu, hamuko obligé kugonjwa magonjwa yenyewe iko magonjwa, hapana. Hauko obligé kuteseka jinsi niko nateseka, hapana. Hallelujah. You listen to me, Rosie? As me, your dad, we struggle financially. We are working too many jobs to make food for you. Your mom is working very hard. You don't need to suffer like that. You say, no, I'm a new generation. Life will be easy for me. Hallelujah. Bien sûr, tuko new generation kwa sisi wenyewe tunakuya hapa. Lakini acha nikwambie ya kwamba nao wazungu wazazi wao walitesekaka, walisuffer. Haleluya. Walisuffer. Si tuko tunatumika very hard. Ndio maana mimi nakwambia mpendo, unakuja kwa hii mgini papa Bisimwa, tumika sana. Tumika sana juu ukomboe kizazi. Ili kama ulitokea sijue kama ni Bukavu, ulitokea sijue kama ni Kaziba wala wapi, kwenye ulitoka kama ni Burhinyi kama wapi, utoke ile umaskini. Watoto wako hawako obligé kutembea mwa ile umaskini. Umetoka. Mungu aliambia Ibrahimu, toka katika familia yako uende kwenye nitakuonyesha uende. Ulijua familia ya Ibrahimu walikuwa nini? Waabudu sanamu, bachawi, haleluya, bafumu, watu ambao wamejana mapepo. Mungu alipenda kumtosha ndani ya ile amulete hapa. Mimi nasemaka kukuya hapa Canada ni deliverance kwako vile. Haleluya. Usikuwe tena mtu wa kulialia. Tukiona huko mtu wa kulialia tena hapa, uko na mapepo. Fasi yenyewe kuko opportunité ya pesa, opportunité ya kazi. Kwanza huku Canada hatuendake papa, tunaendaga tu kanisa dimanche, nasoma mikutano tunaifanya kwa mazumu, kwa nini? So hauna raison ya kukosa pesa. Hatuna raison ya kukosa sadaka mkanisa. Sababu tuko na watu wanatumika. Watu wanaenda mkazi. Hapana, tusikue tunakuya Canada, unakuya Canada tena uko Mgonjwa. Uko mgonjwa. Ni fasi ya kutumika tupate pesa. Ni fasi ya kutumika tutayarishe. Unajua watu wa Afrika hawataendaka mbinguni juu ya umaskini. Umaskini inaleta uchawi. Umaskini inaleta wivu. Haleluya, manunguniko. Haleluya. Sasa mimi navala kavesti kangu kamzuri hapa. Mimi natumikaka, hautasema no pastor aliiuza tu kusadaka, kupesa sadaka. Pastor wenu anatumikaka. Haleluya. Tunatumika na tunapata pesa. So nikijiuzia kavesti kamzuri, jua kwamba niko na nilitumika nikapachese kavesti kangu kamzuri. Haleluya. Hapa ni fasi penye vitanda vinapaswa kuanguka na magonjwa inapaswa kukimbia. Ikuache utumike. Tukikuwa mgonjwa maimuji papa, hautatumika. Utakuwa kwenye wanaita disability. Hautapata pesa ya kutosha. Hautatuma pesa Afrika. Utakuwa kusocial. So unaenda kusocial, unaanza kwa pasta Sepa, nitumie pesa Afrika. Haleluya. Mimi sipendaki. Sasa nilikia tu muhimu kile, sipendaki maisha kunikontrole. Ambia mwiko pembeni yako, sipendaki maisha kunikontrole. Haleluya. Banje kuambia si uliingiza pesa fulani. Oh no, tunaingia mu nyumba yako ulinunua table. Sasa papa Depena anaingia mu nyumba yako ni social worker, anaambia hii television ulitosha wapi? Hauna income. Si vile papa? Hauna income. Ulitosha pesa wapi? Banaje kucontrol. Lakini si unafika mu nyumba yangu, niko na kazi mbili baba. Natumika na chuzia kasaka oro hapa. Hautaniuliza kalitoka wapi. Haleluya. Sababu ninatumika, sina vikamba. Ambia mwenye pembeni, sina kikamba kia umaskini kisha kimbia. Ambia mwenye pembeni, umaskini ulishakimbia. Haleluya. Ulishakimbia. Na ukiingilia umaskini uko na problem, tunahitaji deliverance. Twende katika neno la Mungu. Tuko na saa kidogo, saa zetu zina nini? Zina yoyoma hapa. Twende kusoma katika, tulisoma kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Et voici un ange du Seigneur survint et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre, en le frappant au côté en disant, Lève-toi promptement. Les chaînes tombèrent de ses mains. Amen. Nani kuna Swahili atusomee Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 7. Nani kuna Biblia Swahili?
Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 7 inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mule chumbani, akampiga Petro upavuni, akamwasha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Na malaika akamwambia, Amen.
Acha pale. Haleluya. Hizi ni habari za Petro ambaye alikuwa ndani ya gereza. Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa ndani ya gereza, mimi naamini ya kwamba alikuwa mtu ambaye alibaki katika hali ya maombi akimulilia Mungu. Biblia inasema ya kwamba malaika akamtokea akampiga ku shoulder yake, libega yake. Asante sana. Swahili sama nini benchmark na inakuwa kiko nakimbia. Haleluya. Akampiga kulibega, akamwambia simama Kwenye wewe huko. Asema wakati alimwambia tu vile, na mwangaza iliingia katika ile chumba na minyororo yote ikaanguka chini. Mpendwa, acha nikwambie kwamba huyu ni Petro, alikuwa ndani ya gereza, alikuwa ndani ya vifungo, alikuwa ndani ya kukosa liberté. Wakati uko ndani ya gereza hauna uhuru. Haleluya. Mfransa anasema on te prive de la liberté, yani hauna uhuru. Ndio maana nilikwambia mtu mwenye iko ndani ya prison, mtu mwenye anafungwa, unajisikia hauna uhuru. Hauna uhuru wa kufanya hiki, hauna uhuru wa kufanya business, hauna uhuru, hauna uhuru. Hauna uhuru ya kwenda shuleni, hauna uhuru ya kufanya hiki na hiki, unajisikia hauna uhuru. Na wakati hauna uhuru, unakosa mwenye uko ndani ya giza, hauone. Mtu mwenye uko ndani ya giza hawezi ona baraka. Mtu mwenye uko ndani ya giza hawezi pata ufunuo. Mtu mwenye uko ndani ya giza hawezi pata revelation kwa sababu amefungwa. Mtu mwenye anafungwa iko sawa na maiti. Maiti haiwezi kujitetea. Mtu mwenye iko sawa mfungwa, iko sawa, iko mprison, iko mgiza, iko sawa kwa mconfine, hawezi kuwa na uhuru ya kutoka na kujisaidia mwenyewe. Haleluya. Inabidi intervention ya Mungu. Nataka nitangazie mtu mmoja fulani hapa, kama kuko wakati mmoja unajisikia hauna uhuru ya kufanya vitu fulani, na kutangazia siku ya leo, kuna malaika atatembelea nyumba yako, kuna malaika atatembelea familia yako, kuna nuru itatembea ndani ya nyumba yako, kuna nuru itatembea ndani ya business yako, kuna nuru itatembea ndani ya venye unafanya, ndani ya maproje yako. Kuna hitaji nuru ikuangazie, malaika kuguse, vikanga vyote vianguke, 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 vianguke. Nilikwambia kwamba vendredi nikakupatia ushuhuda ya kwamba kuna wakati mwa fulani si mjamaa yetu tulipita umaskini moya ukaingia katika jamaa, njoo maperiodi ambayo sisi tunazaliwa. Nilizaliwa mimi kisha nilizaliwa muhali ya umaskini kabisa, maisha ya chini sana, maisha ambaye hawezi hata kujinunulia moto, maisha ambaye uko unaona mtu anapita kukinga kinga, unaona saa mwenye kinga, saa mwenye kuna kinga njoo iko saa vraiment anabarikiwa. Imagine tu akili yako inakuwa mwenye kuna kinga njoo boss kinga. Haleluya. Enjo wakati mimi nilizaliwa
Sio peke yako.
Make moto manake. Haleluya. Lakini maisha ikindi kuna badilika. Ninakumbukaka tate yangu mwanamke. Tate yangu mwanamke alishakufa. Yalisemaka watoto yangu, unajua maneno iko na puissance. Papa Daniel, unaweza kuta kuna maneno yenye tate alisemaka njoo na Mungu hapo. Alikuwa tate yangu alikuwa anasema sasa watoto yangu batatoka kama umaskini. Watoto yangu batendaka Bulaya. Watoto yangu batendaka mbali. Jua kusema maneno ya baraka juu ya watoto wako. Sasa sisi niko nasema baba mama Rosi niko nasema hautakuwa, maisha yako haitakuwa sawa ya mama yako, maisha yako haitakuwa sawa baba yako, maisha yako itakuwa tofauti. Haleluya. Yaani unakuwa maisha ambayo unapita ndani. Mimi nakumbuka tunaingia mkambi. Niliingia mkambi papa. Pale jote na umaskini katupiga ya ajabu. Ya ajabu. Papa. Pastor Donasito alikuwa ananiambia jana, tulishinda naye tutu la journée. Alikuwa ananiambia Pastor Theo, nilienda mkambi. Kambi yenyewe tulikuwa kama mbele. Haiko tena kambi ya leo. Kambi yenyewe alienda hapo jana hapa, alienda mkambi yetu kule Uganda. Mlishakuwa kura. Mlishakuwa mahoteli. Mlishakuwa ase pastor. Kumbe sisi tulikuwa maskini sana mkambi. Haleluya. Sisi tulikuwa mkambi yenyewe Kambi yetu njo sawa ilikuwa biko natengeneza ile makataiso ile unapompaka. Eh? So yetu ilikuwa tena kumulima ba papa ba garçon. Nyinyi njo mnaenda njo tulikuwa kunaenda kufanyisia kwa majimu. Kama unaona vifua vyangu vinakomala hivi. Nilikuwa kuko na pompe mai. Mai juma itoke muni. Njo kwetu kwa tunafanyia gym kutapaka. Na kama unaona bila kutesa unaenda mchini kule mbonde. Eh? Kisha wanachimba ile nini? Ile pui. Uchawi inakuwa mkambi. Unaweza lamukia mule asubuhi unakuta ndani mavi. Unakuta ndani kaleso. Mai yenyewe watu watashoka. Mes mnatosha kwa hii mana mavi, mnatosha ile kaleso, mnaitosha kwa maji yote. Kisha inaisha, kisha maya mzuri inaanza kuya unaingoya. Kisha baadaye mnaenda pembeni kule mnanawa, unafula kaleso juu uko nayo kama tatu, unamgua kwa ikauke. Niache nivalie ka veste kangu kama mzuri. Niache nivalie ka saa kangu ka mzuri kengine. Niache wandugu. Eh? Huko mtu yeye anafika Bulaya unajiuliza sasa alikia Bulaya wala unamwangalia unajiuliza huyu. Kuko watu wengine akirudia hapa watamuuliza uliendaka wapi? Uliendaka Vituka, ulienda wapi? Eh? Mama, sutarudia tu na mwili yako. Unaona kisi mwili yako pale. Ukirudia tu Kenya watajua tu kama uliingia.
Amen.
Hatuna gonda eh. Ile kifukutu kajasho katakuwa na nini? Kakiko na kutoka hapo. Hatuna gonda eh. Me utakuwa tuna sante ya mzuri.
Amen.
Haleluya. Ni kwa sababu tunapaswa kukata ile vikamba papa. Mimi kama niko nasema vikamba, mimi najua kwa vinatoka.
Amen.
Mimi najua. Mimi kisu naniona hapa nikifanya herere tu. Mimi natembea mwile asili ya baba yangu. Ya babibi wa mingi. Pastor Sepa alikuwa anasema hapa vya babibi. Sie ile ni lukamba ya familia. Ukirudia kwa baba, nani evangelist anajua? Baba ya mwenyewe batoto zra. Haleluya. Batoto sijui ngapi. Petit frère yangu anatoka kukufa hapa. Unatoka watoto ngapi aliacha? Uliza Moize atakwambia. 12. 12. Hapana. Sasa hii Moize ndio iko na sisi kuna chunga wa yatima. Haleluya. Unaona? Ni kusema nikitoka tu mli ya Mungu pa shetani anasema tulikuwa tunakungoyaka tu. Tunakungoyaka. Haleluya. So hatuwezi acha Mungu papa. Hatuwezi acha Mungu. Hii pombe, hii pombe, hii pombe kwetu. Kwa mama, mimi kwanza nilikuwa nakunywa pombe na mama yangu. Kufeta anasema enda uza pombe, mnachangia. Haleluya. Kwetu ilikuwa kwetu unajua mandale watu wengi washafika Goma, Mandra kwa. Sie kwetu ilikuwa sawa bui. Watoto wanapiga bui, mesi tunaenda uze ile pombe, njoo najua unikula na mkate. So toute la journée unashinda kichwa na niko bien. Niko mzuri kwa sababu ulikunya bui asubuhi. Sie pombe ilikuwa bui, pombe ilikuwa chai, pombe ilikuwa nini. So ukifanya tu muzani, ukifanya tu muzani. Mkiona tu minaacha ya Mungu, ujue kwamba wamerudilia vikamba. Tusimame kwa miguu yetu, msipendi tukule wakati, njoo wakati tunaenda. So mwa maombi uende kujiombea, wewe peke unajua maisha yako. Nilikuwa naambia hata mimi manyumba mingi kuna kufa leo juu ya mavikamba. Haleluya. Uko mama mnyumba haupendi, unaanza unaona sasa hii nyumba sitabakia. Ma ile pepo ya kwenu ya bashangazi yako, ya mama yako, kwanza kwa mama yako, kwanza kwa nani yako, labda tu wewe unaolewa, meangalia tu mfamilia yako, hakuna hata mwenye anaolewa, hakuna mwenye alifanya ka PPP ya ndoa. Hakuna PPP. Kisha unawaza shetani atafurahia ndoa yako. Haleluya. Bana ndoa yako.
Haleluya. Ujiombee. Karibu kwa maombi, kukata vikamba vyote visikwenda turudilie, vikamba vya kijamaa, magonjwa ya kijamaa, kila hewa yote ya asili itoke ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaweza kaa. Tunasema nini kwa mhubiri wetu wa leo? Mungu ambariki na muongeze mafuta. Amen. Ya, bila kukawia tutasoma matangazo yetu kwa haraka. Tangazo la kwanza, Bwana Yesu anafungua vikamba. Amen.